Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, haya ni maulidi makubwa ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam, nikizungumzia msikiti wa Mtoro uliopo kati ya kona ya Livingstone na mtaa wa Mahiwa. Nyuma ambavyo unaona hawa ni waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wapo katika maandamano haya ya Zafa taratibu kutoka eneo hili la Livingstone na Mahiwa kuelekea katika maeneo mengine ambapo msafara utapita hatua kwa hatua. Tuko hapa na tutaweza kukuletea moja kwa moja. Fuatilia haya ili uweze kuyaona yote, ni kupitia Masjid Mtoro Online TV ambayo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja. Nyuma kama ambavyo unaona hawa ni viongozi wa dini, mashehe kutoka sehemu tofauti tofauti, tukiwa tumeongozana nao kutoka Masjid Mtoro kuelekea maeneo mengine. Basi endelea kupata uhondo moja kwa moja sasa kupitia Masjid Mtoro Online TV. Ahsantum bikhairi. Mpendwa mtazamaji, hii ni mara tu baada ya kupita katika kona hii ya Livingstone. Sasa tunaingia kona ya Uhuru ili kuweza kuitafuta mtaa wa Lumumba ama barabara ya Lumumba, na mara tutakapokuwa tumefika pale, basi maandamano haya ya Zafa, hii ni kuzaliwa kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetokea msikiti wa Mtoro na tumepitia barabara ya Livingstone, sasa tupo katika kona hii ya Uhuru tukiitafuta barabara ya Lumumba ili tuweze kuelekea katika maeneo mengine. Lakini yote kwa yote, hapa ninao pia mashehe ambao tumeongozana nao, labda kwa faida tu. Kwanza shehe, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Hapa moja kwa moja Masjid Mtoro Online TV na katika uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina lako na unaona mwaka huu ikoje na mwaka tofauti na mwaka jana?
Naitwa jina langu na Omar Ahmad. Mwaka huu na inshallah maulidi yamependeza sana, yameingiwa na watu wengi na mwaliko tunashukuru alhamdulillah kwa maulidi inshallah yameita.
Nini wito wako kwa Waislamu?
Waislamu maulidi ya Mtume kama hivi tusiwe mbali. Tukisikia ndani ya misikiti basi tujumuike pamoja. Tuwe karibu.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Ni mmoja wa waumini ambaye nimeweza kufanya naye interview ama maongezi mawili matatu na wengine kama hivyo ambavyo unawaona, tukiwa bado tuko pamoja. Tutaendelea kukupa haya yote kupitia hapa Masjid Mtoro Online TV moja kwa moja. Mwenzangu ni Abedi Mponda, mimi ni Sheikh Mungia. Nishakueleza awali kama ambavyo nimekutaarifu mwanzo kwamba ni maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokea msikiti wa Mtoro mtaa wa Mahiwa, tumeingia Livingstone, na kama hiyo haitoshi pia tumeweza kupita barabara ya Uhuru. Tukitoka hapa moja kwa moja tunaingia barabara ya Lumumba ili kuweza kuelekea katika jingine. Yote basi hii ni kufanya shamra shamra hizi za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinakuwa nzuri na zenye kufana. Waumini tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti wakiwa tumeongozana nao, na kama ambavyo unaona vijana kwa mbali kabisa wakiwa wanapiga dufu wakianikiza furaha yao jinsi gani ambavyo wao wameweza kupokea uzawa huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikusogezee maiki karibu ili uweze kuyapata haya moja kwa moja kupitia Masjid Mtoro Online TV. Basi mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ni dufu hizi ishara ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vijana wakiwa wanaendelea kupiga dufu kama ilivyo kawaida, huku wakiwa wanacheza. Ni shamra shamra za kuzaliwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatua kwa hatua, Masjid Mtoro Online TV tutakuwa tunakuletea haya mfululizo mzima toka tumeanza mpaka tutakapomaliza hatua hii ya kwanza. Hatua ya pili ni kuanzia mishale ya saa 2 usiku mara tu baada ya kumaliza swala ya Isha. Kwa mbali ukiangalia mtazamaji wa Kiislamu, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ni vijana wa Zafa, si gwaride bali ni vijana wa Zafa wakiwa wanapita katika eneo hilo, wamechangamka. Halikadhalika usafiri wa umma ukiwa unaendelea na shughuli zao. Hii ni kuzaliwa kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msafara wa magari takribani 9-10 hivi, lakini pia tukiongozwa na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba usalama unakuwa katika mazingira yake yaliyo mazuri zaidi. Nirudie kukwambia hii ni Masjid Mtoro Online TV, adhimisho la uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatua kwa hatua tutakuletea matukio haya pindi tunapokuwa tunakujuza. Ungane nasi kuelekea katika kuangalia matukio haya. Hii ni Masjid Mtoro Online TV. Mpendwa mtazamaji, kama hivi ambavyo unaona madrasa ziko nyingi, Waislamu wengi kutoka maeneo tofauti tofauti, na kila mmoja akiwa ana namna ama staili yake ya kuweza kumsherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanacheza hivi, hawa wanacheza hivi, hawa wanashereheka hivi, lakini yote ni kuhakikisha kwamba kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, na hii ndio shamra shamra zake. Kama hiyo haitoshi, basi kwa mbali kama hivi ambavyo unaona ni akina mama ambao nao hawako nyuma, wamehakikisha kwamba wanakuwepo katika zafa hii kuhakikisha na wao wanaungana na Waislamu wengine kuhakikisha kwamba jambo hili la Mwenyezi Mungu linakuwa jambo la pamoja. Lakini pia usafiri wa daladala, usafiri wa umma ukiwa unaendelea na shughuli zao, barabara zinaendelea kutumika kwa mbali, kina mama wakiwa wanavuka makutano ya barabara ya Uhuru na Lumumba kuelekea ilipo barabara Bibi Titi, ambapo ndipo tutazunguka kisha kurudi katika msikiti wa Mtoro uliopo mtaa wa Mahiwa na Livingstone. Mimi ni Sheikh Mungia, lakini mwenzangu ni Abedi Mponda ambaye tunahakikisha kwamba yote haya unapata katika hali tulivu kabisa, hali nzuri kupitia Masjid Mtoro Online TV, tukukuletea adhimisho la uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende hatua kwa hatua. Hawa ni akina mama, hawa ni akina mama ambao nao wametokea msikiti wa Mtoro wakiungana na wababa wanaume kuhakikisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku yake hii ya kuzaliwa. Huu ni mwaka 1440 mwaka wa Kiislamu, sawa na tarehe 18 mwezi wa 11 2018. Tumezoea kusema hivyo kwa mwaka wa Kizungu. Masjid Mtoro Online TV tupo sambamba na wewe kukuletea matukio hatua kwa hatua. Twende pamoja.
Uweze kuyafurahia na kuyaona haya kupitia Masjid Mtoro Online TV. Yote basi ni kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuache kidogo pate uhondo huu. Yote basi ni katika kumsifu kipenzi cha umma, kipenzi cha Waislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hiyo ambayo unaisikia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kama hivyo ambavyo inasomwa na kuanikizwa kwa furaha kweli kweli. Adhimisho la uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende pamoja hatua kwa hatua. Hii ni Masjid Mtoro Online TV. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, katika makutano haya ya Bibi Titi na Morogoro Road, adhimisho la uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa namuona Sheikh Zuberi yuko hapa mbele akiwa ana furaha kuhakikisha kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uzao wake huu ni moja ya furaha kwetu Waislamu. Labda Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa moja kwa moja na Masjid Mtoro Online TV, kwa faida ya mtazamaji, jina lako na unajisikiaje leo?
Jina langu naitwa Zuberi Yahya Musa, imamu wa Msikiti Mtoro. Leo najisikia furaha sana kwa kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Una lipi la kuwahusia Waislamu katika siku kama hii?
Inshallah, kwanza nawahusia kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mwezi huu tu, hata miezi mingine, kwa sababu hakuna pepo bila kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio muombezi wetu, ndio tunamtegemea kutuombea. Inshallah lazima tumswalie sana.
Wito wako?
Mwito wangu tufate amri zake na tujikataze na makatazo yake inshallah.
Huu ni Sheikh Zuberi ambaye tumeweza kufanya naye mahojiano mafupi. Sheikh Zuberi, imamu mkuu wa Masjid Mtoro, ambaye tumeweza kufanya naye mahojiano mawili matatu. Hii ni Masjid Mtoro Online TV, adhimisho la uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه.
Ni katika adhimisho la uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetokea msikiti wa Mtoro, tumeingia barabara Livingstone, Uhuru, Lumumba na sasa tuko barabara Bibi Titi. Nimefanikiwa kumkamata katibu mkuu wa kamati ya maandalizi ya msikiti wa Mtoro na maulidi haya makubwa kabisa. Labda katibu, kwa faida ya mtazamaji, jina lako na uzawa huu wa Mtume mmepokeaje?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi naitwa Ustadh Rashad maarufu Sabri Dido katika mitandao, Ustadh Sabri, Ustadh Sabri. Naam. Tunasema tunampokea mtume kama mtume. Mtume, tuna kauli mbiu nyingi zinasema mtume, mtume, mtume na sisi. Umeona? Mtume ni rehma kwetu sisi. Mtume ndo kila kitu. Mtume ndo mwongozo wetu. Kama mtu anachukia mazazi na kusherehekea kwa mtume, huyo mimi namuona kwa akili yake, namuona kama mwandawazimu. Lakini mtume tutamsherekea. Tuache wale wanaosema sijui haifai, bida, wao na Mungu wao. Lakini sisi na mtume. Mtume, mtume na sisi.
Lakini pia tukiwa tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu 1440, una lipi la kuwaasa Waislamu?
Tushikamane Uislamu. Kama vile mufti wetu sasa hivi alivyokuja, alhamdulillah, mufti anafanya kazi nzuri sana kutushikanisha Waislamu. Hilo ndo kubwa. Hilo ndo kubwa, Waislamu tushikane tu. Maana
Na kauli mbiu ujitambue, badilika, acha mazoea.
mazoea. Hiyo ndo kauli mbiu ya mufti.
Na jioni tunaingia katika maulidi ambayo tutaanza baada ya swala ya Isha. Labda unawaambiaje Waislamu ambao labda watataka kufika, kwa sababu hii ni Masjid Mtoro Online TV na matukio haya yataanza kupatikana baadaye tu kwenye mitandao ya kijamii?
Tunaomba waliokuwepo mbali basi wahudhurie, maana kuna wageni kutoka nje ya nchi, kuna wageni ambao mastafu waliokuwepo katika maserikalini. Tumewalika watu wengi, mashehe mbalimbali waje kustarehe. Wastarehe kwa maulidi, kwa kasida, wastarehe kwa chakula cha nyoyo, mawaidha. Manake maulidi ni vitu vitatu ama viwili. Inapatikana kusoma Qur'ani ni faida kwetu sisi. Inapatikana mawaidha ni faida kwetu sisi, nyoyo, chakula cha nyoyo. Na inakuja kupatikana unasema kumsifu mtume. Na mtume kisha sema, Mwenyezi Mungu kisha msifu mtume toka huko itakuwa sisi. Sallu ala nabii. Asante.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Ni katibu wa kamati ya maandalizi kutoka msikiti wa Mtoro akiweza kuongea na Masjid Mtoro Online TV kwa hapa barabara ya Bibi Titi. Mwenzangu ni Abedi Mbonda, mimi ni Sheikh Mungia kutoka Masjid Mtoro Online TV. Tunakuletea hatua kwa hatua mfululizo adhimisho la kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende pamoja. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, adhimisho la uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetokea katika msikiti wa Mtoro uliopo mtaa Mahiwa na Livingstone, tumezunguka barabara ya Bibi Titi, Lumumba, Livingstone, lakini sasa tupo katika barabara hii tukielekea msikiti wa Mtoro. Hapa ninaye Sheikh Abasia, lakini kwa uhondo atajitambulisha jina lake na yeye adhimisho hili la uzawa mwaka huu na mwaka jana, nini tofauti yake? Labda hapa unaongea moja kwa moja na Masjid Mtoro Online TV, jina lako na adhimisho hili unalionaje mwaka jana mwaka huu?
Naitwa Abbas Ramadhani Abbas, ni imamu msikiti wa Mtoro, khatibu msikiti wa Mtoro. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa neema na baraka aliyotuletea ya Mtume Muhammad. Dunia hii furaha yake na kunyoka kwake ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa sababu yeye Mtume ni rahmatan lilalamin. Mpaka panya wamo humo wanapata rehma za kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo viumbe wote wako vimepata ustaarabu kwa baraka ya Mtume Muhammad. Lakini kwa nini tunafanya haya ya kushereheka? Kwa sababu kimahesabu, kiakili, hakuna kiumbe yoyote duniani anaostahiki ahaku aliyokuwa juu zaidi kufanyiwa haya, yani watu wakashereheka wakafurahi kumzidi Mtume Muhammad.
Si mfalme, si mtu fulani, hakuna. Watu wanaadhimisha sikukuu za wafalme wa kidunia tu, ambao pengine wengine walikuwa si waadilifu, na watu wanafurahikia na kuchinja magombe. Sasa sisi tumeona tujipange barabarani. Kwa nini? Kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa neema hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu katuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Unaonaje utofauti wa mwaka jana na mwaka huu?
Tofauti wa mwaka jana wa mwaka huu, hizi shughuli za ifla za kumswalia Mtume zimekuwa nyingi sana, yani zimeongezeka kupindukia, na watu ni wengi na wamekwenda kufahamu nini umuhimu wa kumswalia Mtume na kumfurahikia. Mwaka huu imezidi zaidi bashasha, imezidi zaidi watu kujitolea, imezidi zaidi watu kufahamu nini tafsiri ya hili jambo. Hakuna mzaa, watu wako katika furaha. Mambo kama haya yanafanywa kwa viongozi wengine ambao wamepita miaka mingi wamefariki, watu wanafurahikia, wanakutana kwenye mahall, wanapika vyakula, wanasherehekea, na wala sio siri. Vipi kwa Mtume Muhammad? Ndio tunachokifanya sisi, kwamba sisi tu kwa Mtume tutafanya zaidi kwa Mtume Muhammad, kumfurahisha Mwenyezi Mungu kwa mpenzi wake. La ilaha illa Allah Muhammad.
Nikushukuru sana Sheikh.
Asante sana.
Tukiwa tunaendelea hivi na yote unayapata haya kupitia Masjid Mtoro Online TV, adhimisho la uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hivi ambavyo unaona vijana madrasa tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam na kwingineko wakiwa tumeungana nao kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Masjid Mtoro Online TV. Mwenzangu Abedi Mponda, mimi ni Sheikh Mungia nikikuletea haya moja kwa moja kupitia kiganjani kwako Masjid Mtoro Online TV. Asante.